Watakatifu ni watu waliofaulu kuiga tabia ya Mungu, ndio wanaitwa watakatifu. Kwa maana gani? Kwamba sisi wanadamu tuna sura na mfano wa Mungu. Sasa hiyo hali ya kuwa na sura na mfano wa Mungu tuliumbwa nayo, hatujaifanyia kazi. Lakini Yesu alikuja kutufundisha kwamba ili tuwe wakamilifu, maanake tuwe kama Mungu, lazima tuwe na tabia kama ya Mungu. Ndio maana akasema iweni wakamilifu kama Baba yenu alivyo mkamilifu. Na hiyo tabia ya Mungu inaitwa huruma. Akatuambia iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Kwa hiyo huruma sisi tunaifanyia kazi. Tabia ya Mungu tunaifanyia kazi. Mtu anakuwa mtakatifu kwa sababu amejitambua kwamba kaumbwa kwa sura na mfano wa Mungu bila yeye kuomba wala kutaka, lakini kakamilisha huo uumbaji kwa kuiga tabia ya Mungu kama anavyotuambia Yesu, iweni wakamilifu kama Baba yenu alivyo mkamilifu. Kwa hiyo mtakatifu ni mtu ambaye amekamilisha uumbaji. Na tunavyosema kakamilisha uumbaji, hatuna maana kwamba hana kasoro. Watakatifu wana kasoro zao, wana mapungufu yao, lakini katika kasoro zao na mapungufu yao walimuona Mungu. Makasoro na mapungufu yao hawayakuyatumia kama ni tatizo la kuwakatisha tamaa, bali walitumia kama ni fursa ya kutafuta nguvu ya Mungu. Na hapo ndio unapokuwa mtakatifu. Ndio maana tunafundishwa na kanisa kwamba Mungu alituumba kwanza kabisa ili tumjue. Tunavyomjua Mungu maana tunajitambua sisi. Tukishajitambua sasa ndio tutamtumikia Mungu, maana tutaishi kwa ajili ya Mungu na wenzetu. Maana mtumishi ni yule ambaye anangoja aambiwe afanye nini. Kwa hiyo sisi Mungu anatuambia tufanye nini kwa ajili yake na wenzetu. Kwa hiyo tunakuwa watumishi. Halafu kwa sababu tumempenda Mungu, maanake tukimjua tunampenda. Yesu anasema anayenipenda analitii neno langu. Kwa hiyo neno la Mungu ndio mwongozo. Wewe ukishamjua Mungu unampenda, maanake umekubali kuingia kwenye mwongozo, alafu unakuwa mtumishi wa Mungu na watu, basi utaingia mbinguni, maanake wewe unakuwa mtakatifu, unakuwa umekamilisha uumbaji. Mungu tungeweza kusema ameumba nusu ya kwanza, yaani maumbile yetu ya kuwa sura na mfano wake. Nusu ya pili tunaikamilisha sisi kwa kuiga tabia yake. Anasema iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Kuwa na huruma maanake kuwa na upendo, kuwa na uvumilivu, kuwachukulia wengine kama walivyo, kuingia kwenye matatizo ya wengine ili kuwasaidia, kuingia kwenye furaha za wengine ili kushiriki nao, yaani kuishi kwa ajili ya wengine kwa kuwatambua na kuwapokea kama walivyoumbwa na Mungu. Hiyo ndio inaitwa huruma. Mungu anatuchukulia sisi kama alivyotuumba mwenyewe. Mungu hakwaziki na dhambi zetu, ziwe nyingi ziwe chache. Mungu anakwazika na kiburi chetu cha kukataa kupokea maelekezo yake. Ndio hapo Mungu anakwazika, na ndio dhambi yenyewe, kukataa maelekezo ya Mungu, kwa sababu dhambi utatenda tu. Sisi tumeumbwa ni dhaifu, hatujaumbwa wakamilifu, lakini katika mapungufu yetu, katika udhaifu wetu tunatafuta nguvu ya Mungu. Ndio sasa tunasikiliza maelekezo yake, tunakuwa salama. Kwa hivyo kitakachotupeleka motoni, yani kitakachotufanya tusiingie mbinguni, wala sio dhambi zetu, ila ni kiburi chetu, kwamba hatukutaka kupata maelekezo. Maana dhambi Yesu alishazishinda msalabani. Shetani alishashindwa msalabani.
Kuna
Kilichobaki ni sisi wenyewe kumfuata Mungu basi. Ndio utakatifu.
Asante. Kuna aina ngapi za watakatifu?
Sasa kanisa linaainisha ule utakatifu ambao unafanyiwa utafiti, kwamba mtu hatangazwi tu kuwa mtakatifu. Ni wazi kwamba unapomaliza siku zako za kuishi hapa duniani ndio pale unapata hukumu au ya kuingia mbinguni au ya kutoingia. Kwa hiyo kuna watakatifu wengi, maelfu na maelfu ambao wako mbinguni, hatujui hata majina yao. Lakini kuna watakatifu wale ambao wako mbinguni na tunayajua majina yao kwa sababu utafiti umefanyika ukaeleweka kwamba hawa watu waliishi maisha ya kumpendeza Mungu, ya kuwapendeza watu, na huo utafiti ukatusaidia sisi kuweza kujua, na Mungu akatupa ishara zile kwamba huyu mtu kweli ni mtakatifu. Basi kanisa linamtangaza kwa mtumishi wa Mungu, linaendelea na utafiti, ushuhuda unafanyika, anakuwa mwenye heri, baadaye anakuwa mtakatifu. Lakini pia wapo wale watakatifu ambao wamekufa, wametoa maisha yao kwa ajili ya imani, wanaitwa mashahidi. Sasa mtu akifa kwa sababu anatetea imani, akapoteza maisha yake kwa sababu anatetea imani na inaeleweka, hauhitajiki utafiti wowote. Huyu moja kwa moja shahidi, maana yake ni mtakatifu. Hakuna sababu ya kufanya mchakato tuseme wa kupitia kwa mtumishi wa Mungu mwenye heri, kwa sababu kitu kinaonekana wazi, kama ilivyokuwa wale mashahidi wa Uganda.
Ni kitu kilichokuwa wazi, kwa hiyo tayari wanaitwa mashahidi. Kimsingi watakatifu tungeweza kusema hayo makundi ndio kuna hao mashahidi, lakini wapo wale ambao kwa maisha yao ya kila siku walitumikia watu wakiongozwa na kanisa katika maana ya neno la Mungu na maisha yao ya kiroho na kadhalika. Mimi ningeweza kusema hivyo, ingawa basi ingewezekana kuainisha mambo mengi ambayo pengine hayatatusaidia sana kuyajua, yanahitaji undani fulani. Cha msingi kujua tu kwamba mtakatifu ni yule mtu ambaye anakamilisha uumbaji ambao Mungu amempa yeye mwenyewe akamilisha.